Shaka, si nilikwambia, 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 nilikwambia.
Yaani mtoto ana shepu namba 8. Inye kama ile, alafu mimi nikae mbali, mna akili nyie?
Kibonge. Kibonge. Mkuu. Mwacha mshenyente.
Yaani hata kama sasa ndo kupewa masharti hao wamezidi. Yaani mwanamke anavutia namna ile na anaonekana kabisa ameelekea kibla. Hata kama mizimu inanisumbua acha nisumbue. Yule mtoto lazima nimshenyente. We! Ah, lazima nimshenyente yule mtoto wewe.
Shemeji.
Shemeji? Kwa nani?
Kwa nani tena? Siku dada yangu Bahati.
Lasna, unajua unanichanganya sana. Dada yako namjua ni Bahati. Na unavyoniita shemeji na maana mimi nina mahusiano na Bahati.
Sasa mimi nakuibia siri. Dadangu Bahati anakupenda, anakupenda tena. Hey, yaani sijui umempa kitu gani shemeji? Yaani muda wote ali akashiba ni Shaka. Halali akaamka vizuri ni Shaka. Muda wote nakwambia Shaka Shaka, muda wote anacheka, yani anafurahi kutaja jina lako. Yaani mimi nikiona vile, napata furaha kweli.
Lasna. Yaani hebu jaribu kufunguka zaidi. Unajua kama unanichanganya. Yaani kama kuna mambo ambayo unajua afu unanificha. Bahati ananipenda mimi?
Nakupa siri moja tu. Ningeomba shemu ulale na dada yangu hata kwa wakati mmoja tu, na mpate watoto. Na nakuahidi shemeji, mkipata watoto, mbona kama mfungua maisha yako, utapata utajiri mkubwa sana. Maana cha kwanza dadangu ana hela. Alafu nakumbuka tumezaliwa wawili tu. Mali zote ni za kwangu mimi na dadangu. Kwa hiyo ukiwa na dadangu, utafurahi.
Lasna, unajua yani hebu jaribu basi kunyoosha maelezo vizuri. Kwa Bahati ananipenda mimi.
Anakupenda. Tena anakupenda sana. Alafu unakumbuka ile siku aliyokuambia mtabirie juu ya maisha yake? Alikuwa anataka wewe ndio mume wake.
Oh Mungu, unampa mtu kwa wakati. Nilikuwa natafuta mwanamke hatimaye nimempata. Asante Mungu. Mimi naomba nikuahidi tu kwamba hilo nitalifanyia kazi. Huenda aliyekutuma ni Mungu ambaye ameweka roho ndani yako ili uje kuniongoza mimi kwamba Bahati ndio chaguo la moyo wangu na maisha yangu. Mungu asante. Sasa mimi nilikuwa na wahi kidogo kwenye ibada, nilikuwa naomba niende, afu tutaongea siku nyingine shemeji yangu.
Sawa, nitakushukuru sana shemeji yangu.
Haya sawa, kwaheri basi.
Haya. Shaka, hatimaye umeingia kwenye mtego wangu. Utakapojaribu kulala na dada yangu, hapo ndio utakapokuwa mwisho wa maisha yako. Lazima nikutoe kafara.
Oh, karibu. Asante Rasmi. Hujambo?
Sijambo, shikamoo dada.
Marahaba. Karibu. Asante. Vipi dadako Bahati nimemkuta?
Dada Bahati hayupo, ametoka kidogo.
Hayupo?
Ndio.
Unajua nampigia simu tangia asubuhi hapokei. Alafu aliniambia nije hapa nyumbani kuna mzigo anipatie. Sasa atakuwa na shida gani? Hapokei.
Au utakuwa ipo kwa shemeji yangu eh? Ndio maana hata simu hapokei.
Shemeji yako?
Ndio, shemeji yangu Shaka. Utakuwa unakaenda huko ndio maana hata simu hapokei.
Ndio huyo mchungaji?
Eh.
Sema nawe naye mfyukunyuku wewe. Hebu tulia, ukikuwa nayo yako utayakuta tu. Basa akija mwambie kwamba nilikuja.
Haya, usijali.
Tena usisahau kumwambia nitafute kabisa. Sawa.
Haya, haya.
Haya, bye.
Haya, poa.
Ayelele. Pastor Shaka Zulu,
Ah. Ah.
you are chosen one.
Ah. Hmm.
To God,
Koho, nimeenda mjini. Kwa hapa ndio town, China Plaza. Naona kuna magorofa. Naona magorofa. Hmm? Ukiniomba hela ya kusuka nakupa. Sijui vocha vocha nakupa. Kila siku kwenu umeme unaisha. Kila siku umeme kwenu unaisha. Sijui kwenu mna mashine aina gani. Natuma umeme wangu. Sasa nisikize nikwambie. Today ndio siku ya kulipa vile vitu vya umeme. Yaani uje kunipa miuno ya umeme, uje kunipa miuno ya vocha, uje kunipa miuno, unaniomba ya kusuka na kusuka usuki, uje kunipa. Eh? Sasa nikwambie tu ukweli. Mimi leo nataka twende ghetto. Twende ghetto ukanihudumie, unipe vitu mama, ukate. Umenielewa?
Mimi sio huyo unayenidhania.
Sasa mimi ina maana mimi sijielewi. Nimekukuta tu hapa mdada umekaa nikuongeleshe. Hela zangu zinaniuma. Na mimi nakwambia hela zangu zinaniuma. Yaani mimi nilivyovurugu hapa naweza nikataka penzi hapa hapa kwa amani tuondoke.
Mimi sio Lakshmi. Mimi ni Lucy. Sema nipo kwenye mwili wa Lakshmi. Kwa hiyo naomba tu uende kakaangu, tafadhali.
Sijui nidondoke. Sasa nikwambie, mimi nimeshakutana na majini. Huo mwanya wako unajikuta shumi shumileta. Sawa. Sasa wewe kama unajikuta Saladini, unajikuta sio shumileta kama huo mwanya wako, nikwambie tu kweli, mimi nimekutana na jini life life. Sawa? Nimekutana na jini kanigeuza nimekuwa mbuzi, afu mbuzi jike. Niko nalia me me, angeniacha vile. Sasa hivi nikiwa nafungua pale madume wananipanda. Lakini akanionea huruma, akanirudisha kwenye hali yangu ya kawaida. Tena sio siku nyingi, juzi tu hapa. Alafu leo unakuja kuniambia, oh, mimi sio Lucy, mimi sio Lakshmi, mimi ni Lucy. Nikwambie tu ukweli, mimi hela yangu haiendi bure. Lazima ukaikatie miuno feni. Ikiwezekana kiuno chako kikatike. Leo utaenda kulipa vitu vyangu, iwe kwa yali au kwa ngumi. Sawa? Pesa zangu umekula, umeme wangu umekula, utatoa utoi, utatoa utoi, nikwambie tu ukweli. Yaani lazima utoe. Yaani leo lazima nikakulambe kuanzia kwenye unyayo mpaka kwenye macho yako na kwenye mwanya wako, mimi napitisha ulimi, napitisha. Sasa wewe unajikuta shumileta, wewe unajikuta jini, mimi nishakutana na majini. Sasa shumi njoo nibadilishe. Kama wewe unajiamini shumi shumi shumileta, njoo nibadilishe. I'm waiting for you. Wenyewe.
Za safari dada.
Salama.
Dada, leo alikuja dada Pinki, lakini kwa bahati mbaya hajakukuta, ila akasema kama ukirudi umtafute.
Sawa, nitamtafuta.
Lakini dada, nimepata wazo, kwa nini tusimlete hapa Shaka ili tupate urahisi wa kumtoa kafara?
Wewe, Shaka ni mwanaume wangu na siwezi kufanya huo upumbavu.
Najua naongea na mtu asiyenielewa, ila ataelewa. Kuanzia kesho nisiingiliwe katika jambo lolote, na mtu akisubutu kuniingilia, kifo kitakuwa halali yake.
Kilio na machozi sio suluhisho la matatizo yako, lakini uba na upendo wa ndani kabisa wa moyo ndio suluhisho la matatizo yako. Hebu niambie, unalia nini?
Wacha tu kakaangu, niliolewa sio mwanaume. Tulipokuja huku mjini akaja akanitelekeza, kumbe alikuwa na mtu kaja ameniacha. Sasa kikubwa zaidi, mimi huku sio mwenyeji. Kwa kakaangu nalia kwa mengi, sijui hata nitapoenda mimi, sijui naenda wapi.
Mtoto mzuri kama huyu amekaa hapa analia nini? He? Ah, huyu hapana kwa kweli. Huyu lazima nimshawishi niende zangu nikamshenyete huyu. Lazima nimshawishi mama yangu, mama yangu, mama yangu. Hivi huyu mwanaume wako anajielewa kweli? Anawezaje kuwacha mtoto mzuri kama wewe? Mtoto umekamilika, mtoto cheupe dawa. Mtoto ukiwa ndani huwezi kuwasha taa. We mwenyewe tu ni taa tosha, unamulika. Sasa sikiliza nikwambie, mimi sipendi watoto wa kike wapate tabu, sawa? Kwa sababu nyinyi mmetoka kwenye ubavu wetu wa kushoto. Kwa hiyo mimi nataka nikusaidie, nikuchukue hapa, nikupeleke nyumbani kwangu, nikasolve matatizo yako yote ulikuwa nayo. Nataka nisolve matatizo ulikuwa nayo mpaka usiokuwa nayo yote, mimi nataka niyasolve.
Kaka, kama unanisaidia, naomba nisaidie, nisaidie hata nauli nirudi nyumbani kwetu, maana na sina pa kwenda. Hasa huko nyumbani kwako ukinipeleka, utamwambiaje mke wako?
I'm single again. Mimi unavyoniona, sijawahi kupata mpenzi hata kwa bahati mbaya, na sijawahi kubahatika kufanya mapenzi hata siku moja. Unavyoniona mimi niko period, yani niko bikra, ndo mimi hapa unavyoniona. Yani sijawahi kutumika maishani mwangu, ni kama ufuto wa kufutia ile penseli, yani mimi bado hujatumika. Kitu changu bado kwenye cheupe, ndo mimi. Kwa hiyo usiwaze kuhusu hiyo.
Upo karibu na wazazi wako, mamako akikuuliza unakaa na huyo msichana, naogopa.
Mimi hapa sikai na wazazi. Mimi nakaa na majirani ambao sifahamiana nao, wanijui hata mimi nimetokea wapi. Yaani mimi nilipo, yani nakaa tu mwenyewe, nakaa na watu ambao sijulikani.
Kwa mimi nataka nikusaidie. Yaani hapa ona kama uko na Nabii Yusuf, ndo mimi hapa. Mimi ni kijana mtafutaji.
Basi nakuomba kakaangu, twende nikata siku hizo mbili, nifosie nauli niende nyumbani.
Sio mbili, sio siku mbili. Wewe ukitaka kukaa kwangu hata mwezi, mwaka, ni wewe tu, kwa sababu mimi sina roho mbaya. Mimi watoto wa kike kama nyinyi nawasaidia. Twende nyumbani, wala usiwaze kitu chochote, kwa sababu mimi ni mtakatifu.
Sasa naenda kuwa na maisha mazuri, naenda kuwa don in town, Shaka mwenye hela zake. Na kweli ni lazima nilale na Bahati ili nimpatie watoto, ili niweze kumiliki pesa zao zote, na masuala ya kishirikina na mimi atakuwa basi, kwa sababu lengo langu ni kupata pesa na Bahati atanipa mapesa. Nitakuwa nakunja mpaka 4, naletewa chai, maisha safi kabisa. Hayo ndo maisha nayoyapenda, na mambo yangu ya vibia fulani vya baridi kwenye friji, afu muda huu mfanyakazi ndo ananiletea ushemeji yangu Lasna. Ah, maisha mazuri we Shaka, wewe unaenda kuishi. Jamani, Mungu anakuletea kwa wakati we. Nimechezewa mijini we. Sasa hivi naenda kula maisha yangu sasa. Ndo mafao haya.
Karibu sana. Hapa ndo nyumbani kwangu. Na hichi ndo kitanda changu, nimenunua 600,000. Kina spring, kina dinya dinya. Kuna mambo yetu fulani kiko vizuri sana.
Asante, napaona.
Jisikie kama huko nyumbani, sawa eh?
Ila kakaangu, sasa hapa tunalalaje?
Utalala tu, kwani kuna shida? Unajua nataka nivue nikuonyeshe garden love. Alafu nikwambie kitu kimoja. Mimi nimekuleta hapa kwa ajili ya kukushenyeta. Sasa sikiza nikwambie, yani mimi hapa leo lazima unipe mzigo. Nasikia kunya, nataka nikajisaidie chooni.
Naona unawashwa eh?
Mimi
Si ulitaka kunishenyeta?
ndio nawashwa.
Nishenyete sasa.
Ni hapa mwanamke, mi sio kidume. Mi hapa naitwa Ashura.
Nishenyete.
Mi siwezi sasa kukusenyeta. Nisamehe, mi sirudi tena. Mi nimekoma. Naenda kumwambia mama, unanitokea, unataka kunibadilisha nikawa mbuzi.
Breeze, ukitaka nikusamee, acha tabia yako ya umalaya.
Mi nimeacha, nimeokoka, nampenda Yesu, nimeacha.
Badilika.
Au nikuombe? Ngoja iko salama. Yupo, nikajua nimesema naye. Na wajua. Akashangaa, aliniambia niache umalaya, akaondoka na kidude changu.
Huo unaofanya si ushirikina, bali ni uchawi.
Najua yote uliyoyafanya, wala sikuwahi kukuingilia katika mambo yako. Kwa nini uniite mchawi ingalikuwa yeye ndio chanzo cha kifo cha Lucy?
Unasemaje wewe?
Ayelele. Pastor Shaka Zulu, you are chosen one. To God, to God, to accomplish His purpose.